Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Wolper. Wolper Stylish bana ameweza kuchukizwa kweli kweli na wanaume ambao wamekuwa ni wasumbufu, wanaume ambao wanamtongoza kila kukicha. Yaani kila kukicha wao ni DM, kila kukicha ni simu wanampigia, kila kukicha ni message za kawaida wanampigia. Kwa hiyo anakwambia amechoka kweli kweli, lakini siku zote anakwambia kizuri kinafatwa. Unajua ukiona unafatwa sana basi ujue ni mzuri. Yaani watu hawajalishi wewe ni mke wa mtu, hawajali wewe ni nani, si wewe ni mtumishi, lakini watu ukiangalia kwamba huyu mwanamke mimi nikimpata basi itakuwa ni fahari kweli kweli. Kwa hiyo mtu anakuwa anajaribu kurusha, anajaribu bahati yake. Je, nikimtokea mwanadada Wolper anaweza akajaa? Ndio maana issue kama hizi zinakuwa zinatokea sana kwa dada yetu Wolper, lakini yeye ni mke wa mtu by the way, amefunga ndoa, ni mke wa Rich Mitindo, inafahamika hivyo. Nadhani kwa Tanzania wote watu wa East Africa wanafahamu kwamba huyo ni mke wa mtu, lakini ndio hivyo sasa. Walimwengu hawataki kuridhika, hawataki kujua kwamba huyu tumheshimu ni mke wa mtu. Ni mke wa mtu, tumheshimu, tumwache. Wao ni kila kukicha ni kumtongoza mwanadada Wolper. Sasa dada yetu bana ameweza kuchukizwa kutoka sake wa Instagram kwa story, ameweza kuandika ujumbe anasema kwamba sasa natoa onyo nyie dash dash, akatukana tusi pale zito kweli kweli. Anasema mnaopiga simu usiku mbwa nyie na kulegeza sauti kama mashoga, sitaki mazoea. Huyo Jackie Fake wa Facebook aliyeweka namba yangu huko, mnapiga kama mmefunguliwa gerezani. Nakwambia nitaanika namba zenu na madem zenu waone. Yaani toka asubuhi leo ngolongolo najiuliza nini? Najua ni wateja wangu, lakini kila nikipokea simu wanaume, alafu sio hata wanaume, ni vivulana tu vidogo vinasumbua shwaini kabisa. Komeni umbwa nyie, kachezeni mnapochezaga, shenzi kabisa. Kwa hiyo wale wanaume wote ambao wanamtongoza huyu dada yetu Wolper, anakuambia kwanza sio wanaume kweli, ni vivulana vidogo. Kuna mtu ambaye ameweka namba zake, namba za Wolper kwenye mtandao wa Facebook. Huyo ndo amesababisha watu wengi wanakuwa wanampigia na kila wakimpigia wanakuwa wanamtongoza. Manake bado unaita dada, ukiona unasumbuliwa hivyo basi ujue thamani yako bado haijashuka. Kuna watu wanatamani kuwa na wewe. Yaani unajua kuna mwingine anajisikia ni fahari, yani ya kwamba mimi huwa na namba ya Wolper, nimeshawahi kumpigia siku moja nikaongea naye, tukajenga vitu kama hivyo. Sometimes inabidi wasikilize, huwezi jua wengine wana shida gani. Kuna wengine pia wanaomba misaada, kuna mwingine anakupigia simu anataka hiki na kile, au anataka nguo, au anataka vitambaa kutoka dukani kwako. Kwa hiyo sometimes wengine wasikilize hadi mwisho uone, kwa sababu unakuta mwingine anakupigia simu yupo Kasulu kule ndani ndani Kigoma, mwingine anakupigia simu yuko hata Malawi huko mpakani. Mwingine, kila mmoja yupo sehemu zake, yuko Karagwe kule ndani, yuko vijiji vya mbali ambako hapaelezeki, lakini anajua kabisa mimi siwezi kumpata mwanamke, ila anakutafuta tu. Sometimes ni kuenjoy tu. Ila dada yetu Wolper yeye amechukizwa kweli kweli na hiyo tabia ya hawa vijana ambao wanamtafuta kwenye simu wakimtongoza, wakitaka wawe na mahusiano naye. Sasa huyu hapa Kalima Story akaja akaposta kusema kwamba kumekucha, lakini Wolper Stylish ni mke wa mtu jamani, sema na wewe Rich Mitindo, hebu kaza kidogo basi, inakuwaje hawa wanaume wanamsumbua mkeo alafu wewe mwanaume umekaa tu kimya? Kwa lawama zingine zinaenda kwa Rich Mitindo. Kwa nini inafikia mpaka hatua mke wako anatongozwa kiasi hiki halafu wewe umekaa tu bila kuingilia kati? Sasa akisema kwamba aingilie, sidhani kama itasaidia chochote, kwa sababu unajua mambo, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendeleaga kwa mwanamke. Sometimes pia wanaume haitakiwi kuyaingilia. Unaweza ukashika simu ya mkeo ukakuta kuna vitu vingi sana, ila sasa sometimes ukisema kwamba wewe unafuatilia kila kitu utaumia tu bure. Sometimes inabidi uviache tu vipite, kama hujui chochote, unaassume tu kwamba havifanyikagi vitu kama hivyo kwa mke wangu, unakiacha kinaenda. Wasa kwamba Wolper ndio huanika siri za kambi. Wolper ndo huwa anatoa siri za kambi. Wanaume wengi wanatongoza sana. Wolper kama vipi waanike hizo meseji zao zijulikane. Wanasema kwamba imekuwaje na waza mara unaona namba ya bibi wako. Hapo ndo itapokuwa kimbembe, maana wanaume huwa wariziki. Unaweza kushangaa namba ya bibi wako inaanikwa. Wolper kama vipi tuanikie tu tuweze kuona, maana hawa wanaume wameshatuchosha kweli kweli.
Unasema ndio na zoom hapa, yani nikikuta namba ya yule bwana atajieleza mwenyewe. Naangalia hapa namba za watu ambazo kaziposti WOLPER, alafu nione namba ya bebi wangu atanieleza alifuata nini kwa WOLPER. Unasema kwamba mara naona namba ya mume wangu kudadadek. Tafurahije jamani, tunaachana na kuachana. Jamani, kwa huyu hapa anakuambia yeye akiona namba ya mume wake basi ndo kwanza wanaenda kuachana rasmi, kwa sababu mwanaume anaonekana huwa sio mwaminifu. Kwa hiyo anatafuta sababu ya kumkamata aweze kuachana naye, ameshakoswa. Kwa hiyo anakuambia endapo atabahatika namba akaiona kwa WOLPER basi watakuwa wameachana rasmi. Eti tuvulana, kwani hizo si ndio sample zako? Kwani Rich Mitindo ni size yako? Unasema kwamba eti tuvulana, tuvulana toa wapi wakati ndo size zako hizo hizo? Unasema kwamba shenzi kabisa. Unasema kwamba siwezi kujieleza zaidi, lakini wewe mwanamke, hawa wavulana ambao wanasema wavulana ndo size yako, kwa sababu hata Rich Mitindo pia ndo size yako kabisa, ndo size ya kwako. Mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire. Wanasema kwamba jamani, mbona kama vile WOLPER unataka kukimbia aina zako za wanawake, maana wanawake zako ambao wanaume zako ambao una date nao ndo wa aina hii, alafu unakuja kusema kwamba eti oh, mara vivulana ndo vinanitongoza. Hapana, hao ndo wanaume aina yako ambao unachukuaga ni vidogo vidogo hivyo hivyo, kina Rich Mitindo ndo wanaume ambao una date nao. Sasa unapowakana inakuwa sio shikaji. Wewe furahia tu kwa sababu ndo sample ambazo unazipenda wewe mwenyewe. Wasema kwamba kwa hiyo kutongozwa nako imekuwa mpaka upost kwenye mitandao ya kijamii waone kwamba unatongozagwa. Sema labda na wewe mwenyewe unafurahia, ndio maana unakuja kutupostia kwenye mitandao ya kijamii tuweze kuona kuwa wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wanafuatwa na wanaume. Kwani kuna kitu gani cha ajabu hapo kitongozwa mpaka uje kuposti kwenye mitandao ya kijamii? Hiyo ni ujinga. Huo ni ujinga wa hali ya juu sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe umetoka hapo chini sipana, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kutokea kingine unagusa mara moja, maana hapo pamoja kisha kabisa kutani on notification kile nakupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutembea baadaye endapo ja akibless. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info za kutosha zaidi. Ciao.